Lakini nimefanywa figisu ambalo ni baya sana. Hili ndilo ambalo mimi nalizungumza tena kwenye chombo cha habari na nitakata rufaa.
Atulie.
Nasikia jamani, tumekuja zetu mpaka tulipofika njiani jimbo la Kojani, tunakuja zetu kwenye uchaguzi.
Hayo tunaomba hivi, hayo sio ya kusema hapa, utakwenda kuyasema nje ya ukumbi.
Manake nikitaka nitaandika.
Sikiliza, utaandika, sio kuwatangazia watu, utaandika.
Basi mimi niko radhi na ushindi wake na nimefurahi na nitampa ushirikiano mzuri na niko tayari kutumikia Chama cha Mapinduzi mpaka muda wote.
Utaandika.
Kwa bahati tulikuwa tuko watu watatu, anahitajika mmoja. Sasa kwa vyovyote lazima aweze kupatikana mshindi. Sasa kwa vile mimi kwa rais kushinda, sawa, nampongeza mwenzangu Bi Mafunda kwa kupata ushindi huo, na tutakuwa pamoja katika kusukuma gurudumu letu hili la chama, kwa sababu tuna kazi kubwa mbele ambayo tunaiangalia 25. Sasa ni lazima tuweze kujipanga ili tuweze kunini. Tutampa ushirikiano.
Ya Ali Omar Barao mwenye kura 10 na ngapi? 2. Maliki Hamadi Makame amepata kura 23. Mafunda Suleiman Juma amepata kura 82. CCM oye! Ndugu zangu, uchaguzi wetu utakuwa umeishia hapa.
Tunastahiki kupewa sifa au wanastahiki kupewa sifa wasimamizi wa uchaguzi huu kwamba wameuendesha uchaguzi kwa demokrasia. Lakini baada ya kupatikana kwa viongozi, ni washauri sasa, ni washauri nafasi hizi kwamba tuzitumikie ilivyo, kwa sababu wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanataka kuona matokeo ya baadaye. Inatulazimu, si kwa sababu kwamba tumechaguliwa tu kukaa nyumbani na kujiita kwa mfano ni mwenyekiti, ni katibu wa elimu na malezi, tukasema kwamba inatosha. Wanataka wananchi, wanachama na wananchi kiujumla, kwa sababu hichi ni chama ambacho kinaongoza dola. Ni lazima kuwatendea haki na kuvitendea inavyofaa nafasi ambazo tumechaguliwa.